Guys, siku hii ya leo sitawahi sahau kabisa kwa maisha yangu. Sunday hii ya tarehe 2, yes, ilikuwa tarehe 2, sitaisahau katika maisha yangu, maana ni siku ambayo niliaga kanisa yangu kama unavyoona, kabla haijafika siku yetu ya safari ambayo nitakuelezea tu hapa kwa ufupi kidogo, then tutaanza safari na wewe hadi kutoka Nairobi hadi Canada. Lakini pia kulikuwa watu wa maana sana ambao wanabaki pia akilini kwangu, hata nikifunga macho na waona Pastor Gabriel pamoja na familia yake, mtu wa maana sana. Tumepiga picha na Jose J, tulipiga picha na Ornella, mtu wa maana sana. Familia yangu ilikuwa pale, wadogo zangu Fie, Isabella pamoja na Sharo, wote hawa ni kina Bembeleza, maana sisi wote ni Bembeleza, ni jina letu. Yani ilikuwa tamu sana, hawa watoto nawakumbuka sana. Lakini pia walikuwepo watu wengi wengine wa kanisani. Bwana DM alikuwa ya DM, mtu wa maana sana huyu, plug sana wa masimu, simu za used ama zinaitwaje, wanazitaga sijui nini UK, XUK, kazi yake sana mambo ya iPhone, huyu jamaa wa maana sana. Alikuwepo pia, tulipiga picha, hata nilipiga picha na Sylvia. Watu wengine walikuwa wanasema tunafanana kabisa, ni dada yangu, lakini anyway sio dada yangu, ni shemeji yangu. Yani ilikuwa kitu moja ya maana sana. Hawa watu wa maana sana nitawakumbuka, nisikuchokeshe, maana hii memory nikikumbuka tena hapa naweza kulia kama vile nililia Sunday kanisani, lakini nililia pia sana maeneo ya kule YMCA, mahali ambapo familia yangu iliniacha wakituseparate, nendeni nyumbani, hawa wanaenda Canada. Tutoke tu hapo twende airport tuanze safari, au sio bwana?
Esika naza Nzambe nde akomisaki ngai, Nzambe nde abikisaki ngai, Nzambe nde apambolaki ngai. Bitumba nalongaki, Nzambe nde alongisaki ngai, Yesu e alongaki yango, Yesu e andimaki te nazwa soni soni, Nzambe yo ya bolingo.
So as you can see, we are here at the JKIA airport, and this is our last day here in Kenya.
This is mommy's video.
Bye bye Kenya, bye bye guys. Kenya has been a wonderful country for us. And as I always tell you guys, never, never, never give up. Because when you give up, vitu zinaweza kuwa hivi hivi. But as you can see, keep on waiting. God will do according to his will on his own time. Tangu.
Mommy,
Hey guys, kama kawaida, hii hapa Leza TV, the CEO of Leza TV, John Bembeleza. Yes, nasema tu asante sana Kenya, thank you so much Kenya. Kenya imekuwa wonderful country kwangu, but for now ni ngumu, lakini inabidi niwaage ndugu watu wangu wa Kenya. Kwa hivyo kwa heri sana Kenya, till we meet again. Najua hapa ni nyumbani na nitarudi tu Kenya kwa sababu Kenya imenilea, Kenya imenifunza, Kenya imenikuza vitu vingi sana sikuwa naelewa, lakini Nairobi imenifunza sana. So thank you so much. Adios muchachos. Peace.
Peace.
so you're going to Chibougamau.
You are going to Chibougamau.
Yes.
Chibougamau where in Canada.
In Canada.
What about you, Shanstel?
Sister, what are you adding there?
Hmm?
Concentrate on the video. Say something.
Say something.
So you're going to Canada, Quebec, Canada, and today I'm going to say bye to Kenya and go back in Canada.
My country people.
Eh? Look at the video.
You're going back.
Look at the video when you are talking. Don't.
You're going back to Canada. So you've been in Canada before.
Sawa.
It's okay.
It's okay.
Actually, kabla tupande ndege na kuanza safari, kuna kitu ambacho huyu msichana wangu alikionyesha, yani upendo mkubwa sana ambao alikuwa nao kwa bibi ama grandmother yake, yani ambaye ni mama yake ya mke wangu.
Yaani msichana wangu huyo alikataa kabisa, akasema yeye haiko tena tayari kusafiri, tumrudishe tu nyumbani. Hataweza kusafiri, aache bibi peke yake Nairobi. Yaani ilikuwa siku ambayo ilikuwa yes ni ya furaha, tunatakiwa kusafiri kwenda Canada, lakini nikiangalia pia wadogo zangu walikuwa pale, Sharo, Isabella walikuwa pale. Sharo ananiangalia tu analia, mimi nalia. Tushaambiwa na wao ma security wa hapo kwamba hapa ndio mwisho wa ndugu zenyu, hawataendelea tena kukaa na nyinyi, kwa hivyo itabidi muagane ya mwisho tena, mnasimamiwa kuagana, yani waende nyumbani na nyinyi murudi. Ikawa ngumu sana, singeweza kurekodi kwa sababu it was very emotional. Kila mtu alikuwa analia, watoto wanalia, sisi watu wazima tunalia. Walikuwepo watu wa maana sana kama Linet. Linet ni mtu ambaye watoto wangu wanampenda sana sana sana, yaani Auntie Linet na Plamedi na Shanster walikuwa wamemzoea sana. The same way kwa Isabella ambaye ni sister yangu Cheka, pia watoto walikuwa wamemzoea wanampenda. Uncle Sharo, Uncle Benja alikuwa pale, Eskid, lakini pia alikuwepo Pastor Gabriel, naye ni mtu ambaye amekuwa wa karibu sana kwangu, rafiki, mchungaji, mtu ambaye tunaongea naye vitu vingi sana. Lakini alikuwepo pia Clemo, watoto wanamzoea wanamuitaga Babu Clemo. Yani anyway, hii siku ilikuwa ngumu sana kwetu, lakini it was a must, ilikuwa lazima tusafiri nao warudi nyumbani. Hii siku sitaisahau kabisa. Pia Tuesday ya asubuhi haikuwa rahisi kwangu, yaani nilikuwa nakumbuka tu hivi nalia machozi. Mtoto wangu anakataa kabisa, hata mpaka hadi tunafika hapa mahali unaona tuko airport, bado alikuwa ananiambia nipigie Benja akuje na gari akuje kumchukua amrudishe home. Yeye haiko tayari kusafiri kwenda Canada, aache shosho yake ama bibi grandmother yake, kwa Kiswahili ya Kongo tunasema tate yake. It was very hard, lakini tuliendelea kumbembeleza juu sasa yeye angebaki, ingebidi na sisi tubaki, na sisi wengine tulikuwa tunataka tu kwenda ili labda kuondokea kwanza hali ya Nairobi bwana, mambo ya Kasongo si mnajua tena, siseme mengi, twende zetu Canada.
Kwa heri, kwa heri, kwa heri Kenya. Kwa heri Kenya. Kenya umekuwa nchi ya maana sana kwangu. Oh Kenya, nitakumisi sana Kenya, lakini hata kama nitakumisi, kwa heri tu. Goodbye. Kenya things. I'll miss Kenya a lot. Flag ya Congo iko hapa nao ndaipata, hata ya Canada iko, lakini siwezi buy sahi. Tayari machine imefika. Wanasema imefika kuchelewa. Fly Emirates Boeing 77 dash 300 ER ndiyo mashini tunayo songa nayo hii hapa, Boeing 77-300 ER Fly Emirates. Yeah, hii ndio tatusongesha songesha tunakoelekea. Kwa hivyo you just stay tuned, usiwe na haraka na mambo. Oh, mbona hajatuonesha? Hakuna kitu nimesahau. Hiyo yenye unasema sijaonyesha, nitakuonyesha. Hiyo yenye unasema sijaonyesha, nitakuonyesha. Kwa hivyo wewe tulia tu. Hapa bado tuko Jomo Kenyatta International Airport tu. Bado nitaenda Dubai Airport, bado nitakuwa Montreal. Kwa hivyo utakuwa na vitu mingi sana za kuona ndani ya hii video. Wewe tulia tu hapo hapo, usiwe na haraka. Oh, ningetaka kuona hiki. Niambie. Ama uandike kwa commentary, labda niko nayo mu video nyingine, nikiupload nyingine pia nitaiweka, lakini ndio vile tuko hapa tayari tunasubiri. Yeah. Hapa ni boarding pass, boarding pass za Fly Emirates. Boarding pass tuko waine ya Denise Bembeleza, John Bembeleza, Plamedi Bembeleza, Shanster Bembeleza. Yeah. Four of them. From where? Montreal. From Dubai to Montreal. Oui, boarding pass. Kama kawaida. Ni ndege tunatuchelewesha kama tushaenda Kimbokta, yani kitambo zamani, yani mbele sana. Hii hapa airport ya Nairobi, hapa ni waiting room.
Tushapewa kila kitu, boarding pass nini, yani kila kitu kiko sawa. Tunasubiri tu tuweze kuingia ndani ya hii mtambo hapa, Boeing 77-300ER ndio mtambo mkubwa ambayo tunasonga nayo maeneo Dubai, afu mtambo mwingine tunachukua pale tukielekea upande wa Montreal, Canada. Kwa hivyo just vuta pop, kama uko na popcorn, kama uko na kitu, kama uko na chai, sogeza karibu yako niweze kukupatia mambo mazito makubwa, kwa sababu tunajua hapa ndio Leza TV, sahani ya jamii. Hapa ndio mimi kupakulia story zote ambazo unataka kuziona. Kwa hivyo just chill, usiwe na haraka, mtu wangu wa nguvu. Unaziona ile inatoka mara moja, kuna ile kule inaenda, unaona. Kwa hivyo muda sio mrefu na sisi tutakuwa tunasonga. Naona hii yetu inaingizwa kwanza mizigo ambayo inaelekea Dubai. As you can see from far there. Acha nijaribu kukuzumia. Aha, baada ya mizigo sasa itakuwa ni sisi tunaingia ndani. Yeah. Mashini kubwa kabisa kama unavyoiona. Anyway, nisikuchokeshe sana na mambo mengi. Subiri tu maana yajayo yanafurahisha sana. Acha tutulie tu na wewe kwanza hapa kidogo. Tutaendelea baadaye. Nikukumbushe subscribe kama huja subscribe ili upate taarifa nyingi zaidi, au sio bwana? Yeah, as you can see, we are here waiting with my tuko hapa, tuko hapa. Leo tuko hapa. Tuesday tuko hapa. Tuko hapa, tuko hapa. Yeah. Plamedi, say hi. Wadawe, as you can see, Leza TV. Leza TV tuko hapa bwana. Naboeka hapa kidogo kwa sababu ndege yetu ilichelewa. Hii hapa nyuma yangu. Sijui kama mtaweza kuiona vizuri mwa hii kioo. Iko pale iko nyuma yangu hapo. Imechelewa, tuko hapa tunaisubiri ili tulifaa kupanda ndege mapema lakini sasa tunachelewa. Tulifaa kupanda ilikuwa saa 9, yaani 15:45 ndio tulifaa kupanda ndege, lakini sasa mpaka saa hii saa zimeenda ishafika 16 tujapanda. Tushakuwa na retard ya 15 minutes, ya 25 minutes. Mais c'est avec Dieu. Ndege ishafika hapa tayari inafanywa tu ma checking kiasi, lakini we believe inakuja. Watatuambia tuende tupande ndege tuweze kuendelea na hii safari. Nimeboeka hapa airport bwana, Jomo Kenyatta International Airport, lakini matumaini yako kwa sababu lazima naenda tu. Au sio bwana? Kuale na njoo kuale, hakuna kurudia nyuma. Tuna ichelewe isipochelewa tutaenda tu. Ukitaka kukia hata usiku. Denise, come and say something here hata kama kuna giza.
So here, this is our way to the plane.
Hii tunnel.
We don't use the staircase. We are using
The tunnel. It's okay. We are using the tunnel, not the staircase. Yeah, tunatumia hii tinele kwenda kupanda ndege. Unajua ndege zinazidiana makapasite. Hii ni Fly Emirates, kwa hivyo hakuna haraka tena. Mambo yamekamilika, tunaenda kupanda ndege. Kwa hivyo endelea tu kukaa na sisi, nikuonyeshe ndani tutakavyokaa, tutakavyojipanga. Unaona bwana, kama kawaida tunasepa sasa. We are going.
Tena ni ajabu tena kwa hai, maana ningesha kufaga. Ni mengi nimeona, tena ya kuvunja moyo, labda ningeshamwacha Mungu. Ndo kama ni misongo ya mawazo, magonjwa nimepitia nikazoea maumivu ya kulala.
Sharo, Cheka, Fie, Kuru, Kake Lafute, Mapendo Bembeleza, Nyota Bembeleza, Maridadi Bembeleza ndio Kuru, baba na mama, familia yote ya Bembeleza, mtoto wenyu John Bembeleza nikiwa ndani ya ndege ya Fly Emirates.
Avio kutoka Nairobi kwenda Dubai, lakini mwisho wa safari ni Canada. Nachukua fursa hii kuwalaga familia yangu, kuwaambia niko ndani ya ndege, naondoka. Kimwili nitakuwa mbali na nyinyi, lakini kiroho nitakuwa karibu sana yenyu. Kwa hivyo tuendelee kuombeana, tunaposali tukumbukane katika sala zetu. Mungu atufanyie mambo mengi makubwa. Naamini ya kuwa baada ya muda mrefu tutakuja kuonana. Nikiwa na Denise hapa.
Hi.
Bye, hapana hai.
Oh,
Hii ni ya baba na mama na familia ya Bembeleza.
oh, yo, baba bye na mama bye, tutaonanaga tena. Nawapenda sana. Mwah.
Plamedi, ambia tate bye.
Bye.
Sema bye tate.
Bye, Tati.
Sawa sawa. Chancel, say bye.
Bye.
Sawa sawa. Tuko ndani ya ndege tayari. Mungu atubariki sisi sote.
Hey. Esika naza Nzambe nde akomisaki ngai, Nzambe nde abikisaki ngai, Nzambe nde apambolaki ngai. Bitumba nalongaki, Nzambe nde alongisaki ngai, Yesu e alongaki yango, Yesu e andimaki ngai nazwa soni soni, Nzambe yo ya bolingo. Hey.
Iyo za Nzambe nalingi yo Mwokozi, kwenye hii safari wewe ndo kiongozi. You are my one and only. Mahali nimetoka ni wewe, na mahali nimefika ni wewe, mahali ninaenda ni wewe. Yo za Nzambe yetu na mawa, you are my only one. Yo Nzambe. No, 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 no.
Kama kawaida safari inaendelea. Tumeshatembea umbali kiasi karibuni kama zaidi ya saa moja hivi toka tulipotoka Nairobi. Najaribu kusogeza mdomo karibu na simu ndio uweze kusikia sauti, kwa sababu hii sitaiwekea voice over. Unaona, safari inaendelea kama kawaida. Tunatarajiwa kufika hapa hivi hii time hii hapa saa ya Dubai, kwa maana tunaenda Dubai. Sasa bwana, kinachonishangaza mi hapa ni chakula. Wameniambia ni kama nataka ugali ama nini. Menu inasoma vizuri, maspinach manini. Ona bugali wananiletea. Ona, ngoja nikuonyeshe. Ngoja nikuonyeshe ka bugali. Utaelewa video iko na giza kidogo juu. Ni kama mataa haijawaka huko mwa hii ndege. Ona, ona, ona. Ona bugali wa papa mzima saa mie. Banaletea ka bugali ka hivi. Bwana. Ataka njo kuforce mtu na diet hapana, sio kwa hii tabia ya hivi. Ona ibugali ni biscuit, ni biscuit.
Daddy, you know they're hearing you.
Ona. Sita.
Yeah, they're hearing you.
Niko nasema Kiswahili, I'm talking in Kiswahili, they can't hear me.
Even the understand.
Niko na wasengenya mkiswahili bwana. Kabugali kadogo ona. Parti buwili wa bugali sitashiba hata me ndajikaza, niko na furaha ya safari. Vya chakula sahi haviko mumi. Mbo, njoo vile vyote vitu tadamia, hakuna vingine unaona. Kila mtu ako anakula. Hii ni ya Chanster, ile pale ni ya Plamedi. Denise angale na ngoja. Iko pale mbele yake. Wanaleta vya mingi na mbwembwe na majuisi na mawaini na manini, lakini mwisho wa siku ona katoto ka maji. Aka ni katoto ka maji aka. Lakini tunaendelea kuenjoy utoto wa maji.
Akamiko nayo.
Anyway, sawa sawa. Acha sisi kwanza tukule, tutaongea tena baadaye. Nimejikaza kabisa, nimesambula kila kitu kewa lileta hapa. Nimekula kabisa.
Nasikia na shiba kabisa. Na kaka maji kao kadogo, unaona kaka maji aka, kachupa ka maji aka. Piga na kaka maji, bwana. Unashiba kabisa. Nasikia niko sawa, nimesambula kila kitu. Unaona? Kila kitu nimepiga. Na warudishia masahani iko vide. Wiwi.
Daddy, you don't want that cookie?
Lakini usijali na kuenjoy, si unajua tu tena eh? Lakini nimepiga kila kitu. Wiwi. Nimeingia muise hapa manake turbulence, ndege iko nafanya. Avio iko na yumba yumba hivi, lakini kawese kadogo kadogo sana. Ona, kadogo kabisa. Kavi maana kawese kapata hapa. Lakini njoo vile. Njoo vile vinakuwaka. Hii ni choo ya Emirates. Guys, in a few minutes, ndani ya dakika chache tutakuwa tunatua Dubai tayari, kwa sababu ni muda sasa umekaribia, yani saa hii ni saa 4 kama dakika 10 na tulitarajia kufika Dubai saa 4 na 45, lakini pilot amesema ya kuwa tutafika Dubai, tutatua yani Dubai tutaland saa 4 na 38, 38, 35 minutes tutakuwa tuna land. Kwa hivyo we are almost there. I'm very grateful to God kwa sababu haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu. First stop Dubai, then from here tutakuwa tunaenda Montreal, Canada. Kwa hivyo just stay tuned as we land here, then tuendelee na safari nyingine kama vile unavyoona. Yes, tuko Dubai saa hii already.
سيداتي وسادتي، مرحبا بكم في مطار دبي الدولي، حيث التوقيت المحلي هنا يشير تمام الساعة 10:35 ليلا، ودرجة الحرارة الخارجية هي 21 درجة مئوية. الرجاء إبقاء الأحزمة مربوطة وإلى الطاقة. Ladies and gentlemen, welcome to Dubai International Airport, where the local time is 10:35 in the evening and the outside temperature is 21 degrees Celsius. Please keep your seatbelt fastened and your personal electronic devices turned off or in a flight mode until the seatbelt sign has been switched off. Before leaving us today, for your safety, please be cautious when opening the overhead lockers and remember to check your seat area for any personal belongings. Thank you for flying Emirates. We hope you enjoyed your flight and we look forward to seeing you soon again. Good evening.
Yeah, kama unavyosikia na mimi hapa ni wako John Bembeleza wa Leza TV reporting from Dubai International Airport. Hii ni Leza TV. Tukutane tena baadaye katika kipindi kingine hadi nitakapokufikisha kule ambapo tunapoelekea. Ni muda wa kuporomoka sasa, namaanisha kushuka. Namaanisha ni muda wa kushuka sasa, tayari tumesha gusa udongo wa Dubai. Tumegusa ardhi ya Dubai na tunaamini ya kwa tunaimiliki. Chance, we are in Dubai right now.
Yeah, I know.
You know we are in Dubai.
Yeah. Yes, I removed the movie show and then put that one to show you where you are.
Okay. We are in Dubai right now. Yeah, hapa Ni Dubai. Tunatoka ndani ya ndege ya Fly Emirates ya Nairobi to Dubai. Tunaenda tupumzike kidogo, then baadaye kidogo tuchukue another flight from here to Montreal. So just stay tuned kwa sababu now we are going to Montreal, Canada. Hapa mahali niko ni Dubai. As you can see, Denise is there, Chancellor is there, Lamedia ako pale. Yeah, all my family. Kama kiongozi wa familia na waongoza watu wangu. Kwa hivyo, yeah, ni Mungu, ni Mungu. Tupende tu bure. Ni Mungu. Tuko hapa Dubai International Airport. Thank you so much. Stay tuned. Bwana, kama unavyoona huku kwa wenzetu wao hakuna cha stairs, ni kuserereka tu yani. Kwa Kiswahili kingine tunasema ni kutereza. Unaona? Watu wanatereza tu. Wewe unasimama zako tu hapo unasongeshwa. Hizi ndio airport za wenzetu hizi. Ni kuserereka. Kamselele. Kamselele, kamseleleko. Yeah. Randa. Yeah. Hii ndio. Okay. Oh, thank you. Thank you. Kama kawaida, hii ndio Dubai International Airport kwa wazungu, kwa wenzetu huku walioendelea bwana. Unaona eh? Au sio bwana? Wewe endelea tu kukaa na sisi uendelee kujifunza mengi zaidi. Thank you. Yeah, acha madharau kabisa. Eti hapa ni kama tu Greenspan Mall. Hizi ni madharau hii. Hii ni Dubai bwana. Dubai International Airport. Denise anapalinganisha na nani? China Square. Haya hapana. Hiyo ni madhara. Ni mara mall gani? Tika vyayo. Tika vyayo kabisa. Kwa mbali sana. Chapa chapa zangu maraundi kidogo huku hivi maeneo ya Dubai. Nizurure zurure kwanza. Niangalie Dubai inasemaje, mambo iko vipi. Kama unavyoona watu ni wengi. Hii hapa ni Dubai International Airport. Yeah. Kama vile unavyoona. Acha nikuonyesha hapa inaandikwa aje. Siseme oh we hapana. Hii hapa inaitwa Dubai International Hotel. Na hii ni Leza TV ikiwa inaripoti kutoka hapa maeneo ya Dubai. Yeah. So stay tuned. Mambo ni mengi sana. Muda ndio utakuwa mchache tu, lakini tutakutembeza hapa. Kuna vitu vingi sana vile ambavyo we unavionaga onaga, unaona bwana. Wanasema oh Dubai Dubai. Kasema mimi nipige maraundi kwanza Dubai kabla tuendelee na safari ya kule mahali tunaendelekea. Tuone kwanza Dubai. Dubai iko vipi, watu wanasemaje, unaona bwana. Duka za nguo hizi hapa. Ni ma design cloth. Hii ni duka ya Chanel. Unaona bwana. Hii ni the real, the original Chanel. Si zile Chanel zenyewe unavaa side moja ni Chanel, side nyingine moja ni Shanikwa. Inakuwa Shanikwa. Kisha wanatuambia leo nimevaa Chanel, nimevaa Chanel. Chanel gani wewe? Chanel ziko huku Dubai sasa. Na huku ndio kwenye mimi niko, nikasema bwana nikutembeze tembeze kidogo kwanza nikuonyeshe mitaa ya huku. Nimeshaona duka nyingine hapo, unaona bwana, hizi ni maperfume, ni ma Versace. Unaona, ni ma Versace. Vitu zimeshiba. Unaona, ma Hermes, ma Chanel. Yani hapa hata makeup ni Chanel, kila kitu hapa. Kuna Dior pale original, hapana vitu za fake. Unaona?
Pole pole, usema sasa mbona uko unatembea mbio mbio? Eh bwana. Kama nakuangalia vya kutembea mbio mbio. Wewe angalia video acha na mie bwana. Uko kwa watu. Naona hii ni duka ya Dior. Naona. Poko masaka me kabisa ewa. Ma original Dior kabisa za ukweli. Pana Dior fake as you can see. Hii ni duka ya Dior. Dior hii hapa. Bwana Jose J kwa ananiambia sasa nichukue maperfume huko. Niko na ndio maana nilikuwa napiga ma window shopping hapa nione kama nitazipata. Unaona bwana. Huku mambo ni moto. Watu wako wanatembea na magari zao ndani ya mall. Unaona? Pole pole tu. Sharo, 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 be stylist. Wewe si ni stylist Gucci hapa Sharo. Unaona, uniambie nikuchukulie mzigo kiasi gani hapa Sharo. Niko kwenye duka ya Gucci. Sharo Outfit Stylist. Tuma pesa nikuchukulie mzigo nikuletee. Au sio bwana? Alafu usisahau kununulia dada yako Isabella. Bwana Isabella Bembelezo namchukulia ka kitu kamoja hivi. Inapendeza sana. Yaani huko kwa wenzetu Dubai ni Dubai. Dubai ni Dubai kabisa. Na Dubai inafurahisha, inapendeza sana. Yaani nafurahia nachokiona. Bwana Jose J na mamiwani yako ile inaitwa sijui ni kama ndio Cartier, kama ndio Cartier, kama ni Cartier, kama ni nini. Wewe unajua tunavisemaga, unaziona? Zo zile pale. Yaani hapa niko natembea katika maduka kubwa kubwa. Maduka mnene mnene ya Dubai. Kasema acha mimi niwaonyeshe kwanza hali ya mambo iko vipi yani. Stay tuned on Leza TV uweze kuona vitu vya hali ya juu. Au sio bwana? Kuna gari hapa sijui inauzwa nayo. Inafanana Mercedes moja ya maana sana. Kwa mbali nilikuwa nafikiria ni Maybach lakini nishaona sio Maybach. Acha nisogelee kidogo tuone inakaa. Usijali kusema sio umeona video ina shake shake, sina gimbal. Natumia mkono. Sawa. Kufanya fanya hii video hapa niweze kuonyesha jinsi mambo iko. Unaona? Ya hii hapa. Hii ni ya kushindania hii, si ya kuuza. Anasema Happy Chinese New Year. Yaani wa Chinese wakiwa wanasherehekea New Year wanakupatia nafasi ya kujishindia hii Mercedes hapa. Unaona bwana, hii hapa. Mashini. Sijui ni nini utafanya ndio, sijui unafanya nini ndio unaweza kupata hii mashini hapa, hii Mercedes mpya. Wanasema 0 kilometre, yani 0 kilometer. Haijasonga. Unaona? Kwa mbali inanikalia Maybach lakini sio Maybach. Sema tu ni Mercedes za kisasa zile mpya mpya. Very nice. I really really like it. Wanaandika hapa hivi Chinese New Year, ni kama mambo mambo na ma Chinese na nini. Huko kwingine kwa inaingia huko. Naona ni ma champagne champagne, ma vinywaji vinywaji manini. Aha. Mabeli sijui. Naona huku ni katika mambo ya ulevi na nini ya kuchanganya akili. So acha tuachie kwanza hapo kwa sasa. Anyway, this is Leza TV reporting from Dubai. Yeah, as you can see. Unaona hii ni Leza TV na hapa ni maeneo ya Dubai. Hii gari nilikwambia hapa watu wanashindania. Niko Dubai live and direct. Channel yako ya Power ya Leza TV inakuhakikishia kuwa unaweza kupata vitu ambavyo unafurahia kuviona, au sio bwana? Hii yote hapa ni ndani ya Aeroport Internationale ya Dubai. Sio kama zile aeroport za kwetu zinakaa station, inakaa station ya petrol. Lakini hizi ni aeroport zile zinajielewa. Ziko na kila kitu kenye unataka kukiona, au sio bwana? Ya, nadhani kwa kifupi nimekuonyesha onyesha vitu viwili vitatu ambavyo unataka kuviona hapa maeneo ya Dubs ama ukitaka Dubai. So kama nilivyosema, reporting for Leza TV. I am John Bembeleza, your reporter. Kwa hivyo endelea tu kukaa na sisi, stay tuned, yajayo yanafurahisha. Safi sana. Jose J, uliniambia nipige pige maraundi kidogo hapa Dubai Niangalie mavitu niko hapa. Hii ni hapa duka ya hii ni Gucci hapa, au sio bwana? Gucci hapa. So mimi nakupigia pigia maraundi nione kama nitapata mfuke perfume moja ya maana ama kitu cha moja ya maana ambacho nitakuwa nakikumbukia hapo Dubai bwana. Unaona? Hii hapa ni duka ya Dior. Si zile Dior ndio, sio Dior, ni Dior. Au sio bwana? Unajua kule naingia maeneo ya kule Mogadishu, maeneo ya Grand Monde kule Monde Arabe, bana kutwanga mandioro, bana kutwanga magushi, Buchi. Gucci inaandikwa Buchi. Ah, hapana, hapana, hapana. Mifuke hii hapa, perfume umesema nichukue hapa hapa kwa Chanel. Unaona? Hii hapa Chanel ni maji ya harufu. Hapa si unaona pale maji ya harufu ndugu yangu ndo ziko pale, lakini sasa dolari zenyewe wako nasema ndugu yangu, si ndio probleme? Dolari ndio shida. Unaona? Hizi nazo hapa ni za Versace. Unaziona hapa? Hii ni Versace. Ni parfum za Versace. Sasa hiyo bei papa ndio probleme. Ni zambi, lakini ziko, sio kwamba haziko, ziko. Bei lakini ni mzigo. Me tutachukua tu, sio na wasiwasi, tutachukua tu, hatuwezi jiangusha. Mamchoko, mausingizi, manini. Nasikia kama mama kwa kanaongea kule Kiarabu. Sasa ni saa 7 usiku huku Dubai. Tumechoka vibaya sana na sasa tunaambiwa ndege yetu ya kutoka Dubai kwenda Montreal, Canada iko tayari. Kwa hivyo tukiwa hapa tunangoja, tuko wengi sana, unaona. Hata ndio hao makabin crew wameshafika pale. Nadhani umemuona yule air hostess. So muda sio mrefu tunaingia katika ndege nyingine hii hapa ambayo itatupiga masaa 14, 14 hours, 14 from here Dubai International Airport to Montreal International Airport, Canada. Yeah. Kwa hivyo ndio vile wadau, Leza TV iko mahali hapa kama kawaida, tuna represent kila kitu vizuri sana. Stay tuned. Watu tushachapa, lakini tutafanyaje? Denise ashaamua kuwa Mkongomani sasa. Shakuwa Kongolezi. Shafunga mtoto kumgongo sasa. Tutafanya lakini ndio tunaenda panda sasa hiyo ndege ya toka Dubai to Montreal.
Ndio ile pale onyesha.
Ndege yetu hii hapa tena, Emirates Boeing 77 sijui 200 LR LA. Unaona? AR ndio hii hapa, ndio hii hapa Boeing Emirates. Kwa hivyo as you can see my family tayari iko pale mbele. Tunaingia kabisa ndani ya ndege from Dubai to Montreal, Canada. Oui, oui. Ndio hii hapa. Naona engine ya ndege. Hii hapa. Engine ni engine yenyewe inatoshana na zile ndege za KQ. Engine haina inatoshana na ndege ya Kenya Airways. Kama unaona ndani ya hii ndege gisi kwa usiku ni hivi, yani tunaona tu nyota juu yetu. Kuna stars kama ndani ya Rolls Royce fulani hivi, yani VIP ya maana sana. Hii ni Fly Emirates flying from Dubai International Airport to Montreal International Airport. Ndege fulani hivi ya kishua sana, yaani juu ya vichwa vyetu hivi unaona kuna stars, kuna nyota kila mahali hadi huko unaona hizi laini zote, hata hii laini pia huko wana manyota yao yani. Yaani hadi raha usiku unalala unaona manyota juu ya kichwa chako yani. Lakini Baridi yenyewe iko hapa sasa. Ni yenyewe kabisa, baridi. Ni baridi mama na baridi. Yaani mwai ndani ya hii ndege ya Fly Emirates wanatudekesha, wanatubembeleza, wanatubembeleza kila saa. Kila saa wanatuletea vitu, kila saa majuisi, masoda, makahawa, ma chicken sandwich, ma snacks, ma pizza. Manki Chastere yako nakula pizza hapa. Manki wanatubembeleza mubaya.
Na chai.
Kila saa utaona tena mtu patapata tena dakika kidogo mwingine tena anakuja. Huh? What can I offer you? You want, we have juice, coffee and water, Pepsi, 7 Up. What do you want? Yaani wanatuantisha humu, wanatuantisha, wanatuantisha sana, wanatuantisha sana. Kila saa what do you want? What do you want? Ai, hapana, watu nachoka na kuantishwa. Hey, guys, kama kuna kitu nimependea hii ndege ya Fly Emirates ni chakula. Yaani tunakula sana. Sasa hivi tunataka kukula chicken grills na hizi accompaniment zote zenye unaona hapa hivi. Yaani iko bien accompagné na vitu zake zote.
Mesdames et messieurs, nous traversons actuellement une zone de turbulence. Merci de regagner votre siège, de ne pas utiliser les toilettes et de retirer les bébés
Chan.
Kifaransa kinaanza.
des bassinets. Merci.
Ya, unasikia unasema tuko na turbulence kidogo lakini ni saa ya chakula. Wanasema watu tuikale chini. Denise, unasema juu ya chakula too much.
Yeah, too much, too much food.
Sauti ya mingi juu ya
Too much of food.
too much of food. Mpaka Chancellor anaacha na chakula, chakula zenyewe ni za kizungu kizungu sana lakini for real. Blame, how are you mama?
I'm fine.
We are in Quebec, Canada right now.
Yeah. Yes, because I want to go to snow.
You want to go to snow?
Yes.
Kama kawaida safari inaendelea as you can see. Tuko ndani. Yeah, lakini chakula ndio mingi kabisa every time manke hawaachi mdomo itulie, wanatusumbua sana ma.
Ladies and gentlemen, we are passing through an area of turbulence.
Hope ndo ya mwisho hii.
Kindly remain seated with your seatbelt fastened and avoid using the toilets at this stage. Remove all babies from the seat bassinets and the cabin crew will check the cabin. Thank you.
Haraka niende kwa snow.
Unataka kwenda haraka uende wapi?
Anataka kwenda haraka niende kwa snow.
Uende kwa snow. Unaitwa nani kwanza wewe?
KC.
AC.
KC.
AC. Watu wako na haraka haraka waone snow. Na wewe uko na haraka ya kuona snow?
Ah, snow ni must.
Snow ni must. Sawa sawa. Watu wako na haraka ya kuona snow. Landing safely in Montreal. We are in Montreal, Canada. Ne me cherchez plus là-bas. Oh.
Mukini support.
Mkinisupport manze naenda mbali, nimeshafika mbali. Mungu amenisupport manze jo. Nimeenda mbali.
Ugani manzejo.
Oh God, oh God manze jo, ni God, ni God. Msinitafutie tena kule, Mungu ameshabadilisha address. Thank you. Ne me cherchez plus là-bas. Sasa nielewa hapa nitakuwa napiga lugha tatu mfululizo, Kifaransa, Kiswahili na Kiingereza. Tulia. Cameraman wangu anasema anakufa na baridi. Tulia, kaa kwa kutulia mpaka nimalize hiki. Intro. Hii ni intro muhimu maana hii ndio video ya kwanza watu wataona nikianza kuonyesha Trois Rivières. Nitapandisha drone, nitanunua gimbals, yaani utapata ma cinematic move hapa Leza TV. Kaa kwa kutulia, chukua kiti chako. Nimekwambia kila siku ukiangalia video ya Leza TV, Kisha uko na popcorns ama uko na tu snacks unatafuna tafuna. Jifunze kuishi kama mzungu, jifunze vumilia. Cameraman, camera ready,
Yesu wangu, kwani naganda.
camera ready, vumilia tumalize hiki kitu.
Simu itaanguka.
Kwa hivyo ndio hivyo. Mimi naenda. Huyu anaanza kulia sana. So acha nijihami maana nasikia hata mimi mikono.